Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, sasa hivi ni asubuhi ya saa 4 ambapo uwanja wa Benjamin Mkapa vimefunguliwa kwa ajili ya mashabiki wa Simba kuanza kuingia uwanjani mmoja mmoja, kila mtu na tiketi yake. Kama wanavyoonekana wamevalia jezi zao vizuri kabisa. Kuna ambao hawajavaa jezi, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hakuna hata mtu mmoja ninayekutana naye hapa ambaye amevaa jezi mpya ya msimu uliotoka wa 2022 2023 ambazo zimezinduliwa jana na mtu wao anayewatengenezea jezi anaitwa Freji Vunja Bei. Mpaka sasa bado sijaona mtu aliyevaa jezi mpya, na mashabiki wameanza kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufurahia siku yao leo, siku ya wanasimba, siku ya wekundu wa Msimbazi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu naitwa Joyce Mdete, endelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunatafuta shabiki ambaye amevaa uzi mpya, atuambie yeye kaupataje huo uzi wakati wengine wamekosa. Umati mkubwa unaingia hapa uwanjani, lakini hakuna hata mmoja ninayemwona ambaye amevaa uzi mpya. Wauzaji wa jezi ni wengi sana katika viwanja hivi na wanauza jezi mara nyingi na kila siku, lakini cha kushangaza zaidi, hata wanaouza jezi hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa hakuna mtu anayeuza jezi mpya ya msimu uliotoka wa 2022 na 2023 ambao Simba kilele chake ni leo, wanakaribia kuanza msimu. Bado tunaendelea kuzunguka zunguka hapa maeneo yaliyo karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tuko hapa kwa kaka ambaye anauza jezi. Yeye kazi yake kuuza jezi hapo uwanjani za timu yoyote anauza, ili mradi tu apate. Lakini nimekuja kumuuliza swala la kwa nini jezi za Simba za msimu huu hazipatikani. Huenda labda yeye ana sababu ya kuniambia. Habari yako kaka?
Safi tu, vipi hali?
Oh, uko sawa?
Nipo sawa kabisa, yani nipo sawa na niko timamu, niko fiti kabisa.
Kwa nini unauza jezi za msimu uliopita na wakati za msimu huu zipo zimetoka?
Jezi za msimu huu zimetoka lakini ni chache sana. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tulitamani tuwe nazo lakini tumezikosa kutokana na jezi ni chache mno.
Miaka yote mnapata utaratibu gani wa kupata jezi?
Miaka yote tunakuwa na utaratibu, jezi zikiwa zinatambulishwa tunaenda dukani, tunaponunuaga jumla na rejareja, tunaenda tunalipia mzigo, tunachukua mzigo kama hivi. Saizi tunatamani tungekuwa nazo, tungekuwa tunauza. Saizi wateja wanatusumbua, wanahitaji jezi mpya, lakini jezi hakuna, tunawauzia hizi za msimu uliopita.
Na mlipofika kwa msambazaji wa jezi za Simba ambaye ni Vunja Bei, aliwaambia kitu gani nyinyi kama wafanyabiashara mnauza jezi?
Vunja Bei katuambia mzigo umekuja mchache. Jana tulijitahidi kuwa naye atugawie hata jezi tano kwa kila mtu, alishindwa. Alikuwa anatoa kila nguo, yani kila mtu mmoja alikuwa anatoa pisi moja ya kuvaa wewe kama wewe basi, ila kutoa za kuuza zilikuwa hakuna za kuuza.
Mnahisi hii hali ambayo ya kuwafanya mashabiki kutokuwa na jezi mpya na mnauza jezi za zamani, biashara kwa upande wenu iko vipi?
Itakuwa sawa kutokana na muonekano ulivyo, maana kuna mwingine alikuwa hajapata jezi hii au jezi yake alikuwa nayo imepotea, kampa rafiki yake, kampa ndugu yake. Kuona kwa akija leo anatamani avae jezi, jezi mpya hakuna, atafanyaje? Atachukua hizi alizozikuta za msimu uliopita.
Kwa hiyo spidi ya jezi ya msimu mpya na spidi ya jezi ya msimu wa zamani, ipi huwa inaenda sana?
Yaani spidi iliyokuwa leo, leo ingekuwepo jezi mpya ndo ingekuwa spidi, ingetembea sana jezi mpya, sio jezi ya zamani. Jezi ya zamani ingechukuliwa, lakini tofauti na mwenendo wa jezi mpya wanavyozihitaji.
Unauza jezi za Simba, naona hapa unauza jezi za Yanga. Ipi ni jezi ambayo unaona kwa msimu huu ina material kali kuliko jezi nyingine kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu mimi niache kusema unazi, niache kusema unafiki. Sisi Simba Sports Club, sione nimevaa jezi kusema shabiki wa Yanga, hapana. Simba mwaka huu katoa uzi mkali sana. Hakuna timu yoyote aliyetoa uzi mkali Tanzania zaidi ya Simba. Anafata Azam, anafata Yanga, nyinginezo bado sijaziona.
Na utaratibu labda wa Yanga kupata jezi zake, naona hapa nyuma zipo, ulikuwa mgumu kama huu au ulikuwaje?
Utaratibu wake ulikuwa sio mgumu kutokana na nini? Jezi za Yanga walitambulisha mapema sana kabla ya siku ya Mwananchi. Kwa hiyo jezi zilikuwa zinapatikana vizuri tu, japo kulikuwa na changamoto ndogo ndogo, ila tulijitahidi kwenda nao sawa na watu wamevaa jezi vizuri tu bila shida yoyote.
Una kipi cha kuwashauri wana Simba kama wanakusikia sasa hivi kuhusiana na jezi?
Kuhusiana na jezi ni nahisi tumeongea sana, maana watu tulianza kuongea tangu jana na juzi, kwa nini jezi hazijakuja.
Yaani kwa hivi sisi kama shabiki wa Simba tunahitaji tu uvumilivu siku mbili hizi kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Wote tutavaa jezi mpya. Jezi tumeambiwa Vunja Bei katuambia Jumatano zinashuka, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tunauza jezi za Simba mpya, kila mtu atavaa. Kwanza mimi mwenyewe nikipata, nilitamani jana niipate nivae, lakini nimeshindwa. Nimepata jezi moja, nimetoka nje nagombaniwa, watu wanataka jezi, nikaamua niuze, nifanyaje?
Niko na muuza jezi mwingine hapa ambaye ni dada mwenye stara zake mwenyewe, kavalia vizuri kabisa mavazi yake ya stara. Dada, habari yako?
Salama, kwema.
Uko sawa?
Niko sawa.
Naona unauza jezi za Simba na Yanga. Ni jezi ipi ambayo ilikupa ugumu kuipata?
Za Simba.
Kwa nini?
Mzigo umekuja mchache mdogo.
Una jezi mpya hapa?
Sina.
Au kupata au ilikuwa?
Sijabahatika kupata.
Walikuwa wanatumia utaratibu gani ili uweze kupata jezi za kuuza?
Walikuwa wanagawa moja moja, ukichukua mbili au tatu hawakupi.
Ni mara yako ya kwanza kuuza jezi au umeshachukua mara kadhaa?
Ndio kazi biashara yangu siku zote.
Mara ya kwanza mlikuwa mnachukua vipi na leo kwa nini hujapata?
Kwamba mzigo umekuja mchache, mdogo. Kwa hiyo mpaka baada ya siku mbili hizi kwenye Simba na Yanga zitakuwepo.
Una nini cha kuzungumza kwa watu kwa wanaotoa jezi chache wakati nyinyi mnataka kuwauzia mashabiki hapa uwanjani?
Nawaambia tu wajitahidi kutoa jezi za kutosha ili mashabiki wasipate shida.
Jezi ya msimu huu kwa sasa hapa inauzwa shilingi ngapi ikipatikana?
Kwa sasa hivi inauzwa laki ikipatikana. Laki 70,000.
Kwa ushakosa laki laki za kutosha?
Nishakosa hapo. Sina bahati.
Una nini cha kuambia wana Simba leo uwanjani?
Nawaambia tu wajitahidi tu kuingia uwanjani. Sina lingine.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, katika pita pita zangu nimekutana na mwana Simba Sport Club mnyama kindakindaki ambaye ameuvalia uzi wake mpya ambao umeandikwa Mbet Mo na Simba Sport na vitu vingine kama hivyo. Habari yako kaka?
Salama dada.
Uko salama?
Salama kabisa.
Na kuona umependeza na uzi wako wa mnyama, umeutoa wapi uzi? Maana ni adimu sana.
Uzi bana nimeutoa jana Sinza Vunja Bei.
Ilikuwa saa ngapi na ulipataje pataje yani?
Niliingia saa 5 za asubuhi na niliupata uzi saa 7 mchana.
Saa 7 mchana. Au kupata changamoto yoyote kwenye kupata uzi?
Changamoto ya kupata jezi kweli ilikuwa ni vurugu na nilifanya mpaka kuruka, niliruka ukuta ndio nikaenda kuingia juu dukani nikaupata uzi.
Kwa katika watu wale walioruka ukuta na wewe ulikuwepo ndani?
Mmoja wapo wa kwanza kabisa niliruka ukuta nikapanda juu nikapata uzi.
Ndio ukabahatika kupata hii jezi. Unauzungumziaje huo utaratibu?
Utaratibu ni mzuri, ila kutokana na kwamba jezi yenyewe wamedai kwamba ni ndogo, kwa hiyo ilikuwa ni vurugu, kila mtu anahitaji apate jezi. Kwa hiyo ikabidi iwe hivyo. Bila hivyo ndio hivyo, wengine wamekosa, wengine tuliobahatika ndio ile tumepata.
Hebu ongea na mashabiki wenzio wa Simba ambao wanatamani kuja hapa uwanjani lakini hawana jezi.
Naomba tu mashabiki waje, tuwasiliane, tufurahie sherehe yetu, hata kama za zamani waje nazo, baada ya siku mbili tatu jezi zitatoka. Tarehe 13 tutakuwa na jezi mpya wote.
Zungumza na viongozi wa Simba kuhusiana na watu kukosa jezi.
Kweli viongozi wa Simba kwa hilo naweza kusema wamefeli kidogo, wametunyima raha, acha wenzangu wamewanyima raha kutokosa jezi mpya. Kwa sababu tunajua matamasha yote huwa wanaandaga jezi mapema nini, lakini mwaka huu wametufelisha. Kweli wametufelisha. Yaani swala la jana kidogo watu wauane Sinza hapa. Watu wanataka jezi, maskari wanawapiga marungu nini, walikuwa wanakuambia tunapigana mpaka tupate jezi. Unaona? Kwa hiyo wajirekebishe, yani tatizo lisije kajirudia tena.
Unatarajia nini huko ndani leo kama wewe kama mwana Simba?
Yaani huko ndani mimi natarajia ni ushindi tu, asije akajitokea ya juzi. Sawa. Sisi tuna wachezaji hapa, tuna mchezaji kutoka Ulaya, hujamuona jana? Hii Simba mpya, nguvu mpya. Unaona baadhi tuna uhakika wa kurudisha vikombe vyetu vyote msimu huu.
Mtajaza?
Kweli.
Uwanja mtajaza?
Uwanja unafurika, unatapika na usitoe watu watabaki nje. Hii ndo Simba bana. Ushaikusikiaga Simba imefeli kujaza uwanja?
Toa tambo zako hapo, mashabiki wenzako wanakusikiliza.
Wananisikia, lakini na uhakika asilimia kwamba uwanja tunaujaza 100%.
Sawa. Na wewe kaka, njoo tuzungumze kidogo, njoo tuzungumze kidogo. Uliwezaje kuupata huu uzi ambao ni adimu sana kwa sasa?
Mimi nimevumba sana. Yaani unajua komando. Hii komando.
Ulipataje hii jezi?
Yaani hapa jezi tumepata kwa sijui nikwambieje dadangu yani. Yaani kwa tuliomba jezi kidogo.
Kwa hiyo tulivumba sana mpaka tukapata jezi hizi. Tumepata shida mpaka tukapigwa fimbo kwa ajili ya hizi jezi.
Mzee anasema yeye aliruka ukuta, wewe ilikuwaje mpaka ukapata?
Ndio kama hivyo anavyoongea Faza, ni kweli hata mwenyewe niliruka ukuta nikapanda juu.
Ulipata ilikuwa muda saa ngapi?
Ilikuwa saa 5 ile.
Asubuhi. Wewe ndio mtu wa kwanza kwanza kupata jezi.
Mimi mwenyewe nilitulia kwanza. Nilitulia kidogo. Ila Fulani ndo kama hivyo hapo tumepata jezi, tumeuziwa fresh na jezi zimeisha.
Sikiaje?
Tunavyoambiwa jezi zimeisha, tuliopata tuliopata, waliokosa wamekosa. Ndo kama hivyo unavyoona umati watu wanajaa na jezi za zamani, tunafurahi kwa watu wote wa Simba.
Naambia nini wana Simba wenzako ambao wanatamani kuwa na jezi leo lakini wamekosa?
Ndo kama hivyo, ndo nakwambia waliopata wamepata, waliokosa wamekosa. Ila kwa mimi hapa ninavyofurahi, wana Simba wote ndo kama hivyo, wengine wamekosa kama hivyo kina kaka wote wako hapa hapa Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu yani nguvu moja.
Ndoa tambo zako hapo wana Simba kindakindaki walioko nyumbani wanakusikiliza.
Ndo kama hivyo unavyoona leo ushindi kama kawaida, bao 3 zinawahusu leo.
Sawa mpenzi mtazamaji, nyuma ya kamera yuko Josephine Tito, jina langu naitwa Joyce Mdete.
Wanaharakati TV.